Ukimuona kijana mdogo kama mimi kajitolea, kaamua kujitoa kuingia kwenye siasa, asilimia kubwa wanaofanya maamuzi kama haya mazito ya kuamua kuchukua nafasi ya kupambania haki za wananchi ni watu majasiri. Na mimi niwahakikishie kama kijana wenu ninayegombea nafasi hii ya ubunge ni kijana jasiri ninayejiamini na siogopi mamlaka yoyote. Nipo hapa kuhakikisha napigania haki zenu, napigania haki za Watanzania wenzangu. Kiukweli maisha ya siasa zetu za Tanzania kwa sasa hivi yana taswira tofauti sana. Taswira tofauti sana. Na ni Mwenyezi Mungu tu ambaye anafanya tufikie kufika hapa mpaka leo hii tunakuwa wazima. Ni Mwenyezi Mungu anatulinda. Na kuna vijana wenzetu ambao ni wapambanaji ambao mkoa wa Songwe tunaweza kujivunia kwa namna ambayo wamekuwa wakipambania haki na mambo kadha wa kadha. Itakuwa si jambo la heshima kama nikisahau kutumia muda huu kwenda kuwaombea vijana wenzangu wale ambao katika namna moja au nyingine wamepatwa na masaibu kipindi cha kusimamia haki zetu na kipindi cha siasa. Sisi kama vijana wa mkoa wa Songwe tunajivunia sana kuwa na kijana anayeitwa Mdude Nyagali. Ni kijana ambaye kwa mkoa wa Songwe ni vijana wachache kati ya vijana ambao wamekuwa majasiri, wametupigania, wametusemea matatizo yetu. Na kiukweli Blaza Mdude Nyagali alikuwa ni rafiki yangu sana, amenishauri vitu vingi, na kiukweli mpaka sasa hali yake huko aliko hatufahamu ipoje, lakini ningependa nitumie muda huu kufanya maombi machache kumwombea braza yangu Mdude Nyagali huko aliko, kama atakuwa salama Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia. Lakini pia kwenda kuwaombea wapigania haki wote, wapigania demokrasia wote nchini ambao kwa namna moja au nyingine wamepata masaibu ya kisiasa na kuna baadhi ambao wapo kizuizini. Kwa hiyo kama kuna mtumishi wa Mungu yupo hapa, kama ni mchungaji au ni shehe, anaweza akaja akaomba na mimi. Kama hayupo naweza nikaomba mwenyewe. Nasema asante Mwenyezi Mungu unayetupigania usiku na mchana, unayepigania haki zetu tunapolala, tunapotembea, unayewajua watu wako, wananchi wako wa Mlowo, unayetujua vijana wako ambao tunakaa kufanya kazi kwa niaba yao. Mwenyezi Mungu, muda huu unaenda kuleta mikononi mwako majina ya wapigania haki ambao kuna baadhi hatufahamu waliko, wako na hali gani, na kuna baadhi ambao tunafahamu wako vizuizini. Ombi la kwanza, Mwenyezi Mungu kwako naleta jina la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Antipas Lissu, huku aliko kizuizini. Mwenyezi Mungu nenda kamsaidie, kamtie moyo wako wa rehema na matumaini. Lakini pia nawaombea vijana wenzangu wote akiwemo kaka yangu Mdude Nyagali, Soka na wengineo ambao kwa namna moja au nyingine wamepatwa na masaibu ambayo mpaka sasa hatufahamu, lakini Mwenyezi Mungu wewe ndiye unayepanga mwisho wa mwanadamu. Tunaamini kwamba hata hawa wanaofanya hivi mwisho wao Mwenyezi Mungu unaojua. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu unaenda kawasaidie na roho zao za watu hawa zikakae mikononi mwako, na uendelee kutumia malaika zako walinzi wakawalinde huko waliko. Amina.